Leo tunaangalia UPS ya kisasa. UPS ya kisasa. Kwa hiyo tunza vitu vyako vya umeme kwa kutumia UPS. Hii UPS ina ukubwa wa wati 800 kama unavyoiona. Hii ni wati 800. Ni wati 800, unaona line out na line in, sehemu ya kuonyesha betri, sehemu ya USB na auto switch. Hii auto switch unaweza ukaiswitch kama umeweka vitu vyako ambavyo sasa unataka umeme ukikatika tu viendelee na kazi. Mfano tunaenda kuangalia. Hii ni extension cable yetu. Extension cable yetu kama unavyoiona haina umeme. Hii tunaenda kuipachika kwenye hii UPS. Line out. Hii ni kwa line out. Unapata poti nyingi nyingi kwa ajili ya kuweka vitu vyako sasa kama TV, sabufa, nini na vikorokoro vingi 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 kama unavyoona hivyo. Sasa tunaenda tunachukua cable ya tunasema in cable kwa ajili ya kupeleka umeme ndani. Sasa kama unavyoona, hii ndio cable ambayo inapeleka umeme ndani kwenye UPS. UPS yetu ya kisasa. Hii UPS unaenda unachomeka hapa hivi hivi kama unavyoona, kuona chomeka cable out, cable in. Kama unavyoona tunaiweka pembeni kabisa. Tunachukua huu waya tunaopeleka kwenye umeme wa TANESCO. Kwenye umeme wa TANESCO. Cable yetu hii ni umeme wa TANESCO. Hii ni umeme wa TANESCO. Kwa unachoenda kufanya, unachomeka kwenye umeme wa TANESCO hivi. Ukishachomeka tu kwenye umeme wa TANESCO moja kwa moja, moja kwa moja unaona nani yetu inawaka. Hii UPS yetu inawaka, taa unaiona. Sehemu ya kuonyesha taa haitawaka kwa sababu haitumii umeme wa ndani, badala yake inatumia umeme wa TANESCO. Kama ule umeme wa ndani inakuwa kama reserve. Kwa sasa kebo yetu ile ambayo tumesema ina nani ndio imeanza kuwaka kwa kutumia UPS yetu. Sasa tunaenda unaweka TV hapa kwenye UPS yetu hapa. Unaona UPS yetu hapo, unaweka TV yetu. Tunaenda tunawasha TV yetu vizuri kama unavyoona. Kumbuka huu ni umeme wa TANESCO kama unavyoona, na hii hapa ndio kebo yetu sasa ambayo imechukua umeme kwenye UPS yetu. Kama unavyoona TV yetu inawaka vizuri ikiwa na vitu visivyopungua wati 100 ambao vinapungua ambao havizidi wati 600 au 800 unaweza ukaviweka hapa hivi. Na pia hii UPS inasaidia wewe pale umeme ukikatika alafu karudi ghafla, hii pia inazuia. Hii inakuwa inafanya nini? Inazuia. Na huku kwenye UPS yetu usisahau kuweka on. Hii usisahau kuweka auto switch on. Kuna switch ambayo iko hapa on. Ukishaweka on tu umeme ukikatika ghafla, utaona hii taa itawaka pamoja na hii ya kuonyesha betri itawaka. Then vitu vyako vinaendelea na kazi bila hata kukata. Yaani inamaanisha kwamba umeme umekatika ghafla, kama ni taa umeweka, kama ni TV, kama ni nini, vinaendelea na kazi muda huo huo bila hata kufanya nini, kukwama. Kama unavyoona TV yetu unaweza ukaiangalia. Tuweke flash yetu ili kusudi tuendelee na nani yetu kama kawaida. Unaweza ukaplay muziki kadhalika, kama unavyoona. Kwa ukiwa na chaji za simu, ukiwa na vikorokoro kibao, ukiwa na mfano, ukiwa na redio yako, home theater, vitu vyote vya ndani unaweza ukaviweka hapo, kasoro pasi tu ndio huwezi kuweka. Naona bwana. Sasa naenda kukuonyesha ili umeme ukikatika ni nini kinafuata. Je, na kule kwenye vitu vyetu nao vinakata?
Jibu ni hapana, haiwezi kukata, bali itaendelea na nini? Itaendelea na kazi. Mfano tu play labda muziki hapa tu. Kama unavyoona TV yetu, huu ndio umeme wa huu unatoka kwenye UPS na huu ni wa TANESCO. Kama unavyoona ni umeme wa TANESCO. Sasa ngoja tuende tukate umeme makusudi tuone kule kwenye TV itakata. Unaona? Huu ni umeme wa TANESCO kama unavyoona, umeme wa TANESCO. Kwa hiyo naenda kuchomoa ghafla hivi. Unaona? Nimechomoa ghafla. Ina maana umeme wa TANESCO hatuna tena umeme wa TANESCO hapa. Badala yetu UPS yetu ndio inapiga kazi. Sasa kwenye ile UPS yetu kama unavyoona hii cable yetu out cable unaweza ukaitoa, tukiitoa kabisa. Kwa hiyo inabaki UPS. UPS yetu inatumika. Unaona hapa ina baa 4. Unaona? Sasa UPS yetu kadiri unavyo nani kwenye umeme ndivyo hivyo inajichaji yenyewe automatic kabisa. Inajichaji yenyewe automatic. Umeme ukikatika ghafla chap, yenyewe hutajua kama umeme umekatika kwa sababu yenyewe iko automatic. Kwa hiyo inajiswitch on fast bila hata chochote kukata. Hata kama ni taa hazizimi, kama TV yetu ulivyoona pale haijazima, iliendelea na kazi hiyo. Kwa hiyo ukiwa na vitu vyako vingi unaviweka hapa vizuri kabisa. Kazi kubwa ya hii line in ni kwa ajili ya kuchaji hii UPS pamoja na kupitisha umeme automatically pindi pale umeme ukiwepo. Ndio kazi kubwa ya in. Na hii line out ni kazi yake ni kutoa umeme wa kama umeme wa TANESCO vile. Kwa hiyo ni volti 220 kama unavyoona. Kwa hiyo hii ni UPS yetu tunatumia. UPS yetu inachajishwa kwa kutumia umeme peke yake kama unavyoona. Hii line in ni umeme tu unachaji nao wa TANESCO. Kwa sababu ukichomeka kwenye umeme inakuwa inajichaji yenyewe automatic. Twende tukaangalie utofauti wa hii UPS na hii nyingine ambayo sio UPS. Kama unavyoona hii. Hizi zinafanana. Kama unavyoona zinafanana. Utaona utofauti wake ni nini? Utofauti wake mkubwa, hii ina line out peke yake, yani sehemu ya kutolea umeme wa TANESCO peke yake. Haina line in ya umeme wa TANESCO, badala yake ina DC line in. Hii DC line in mara nyingi unaichaji kwa kutumia umeme wa TANESCO by adapter ama solar panel. Kwa hiyo utofauti wake hii na UPS ni kwamba hii iko multipurpose, unaweza ukachaji na umeme kwa adapter ama ukachaji na nini, solar panel. Kwa hiyo inawafaa zaidi watu wote kijijini, wapi na wapi na wapi, ambao sehemu haina umeme, hii inafaa zaidi kwa sababu unatumia na panel ya solar. Na hii yenyewe ina wati 800 kama unavyoona hapa, ina wati 800. Kwa hiyo utofauti wake, hii ni UPS na hii ni tunasema ni solar generator. Kwa utofauti wake ni hiyo. Kwa hiyo hii nayo inaendesha vitu hivyo vinavyoendesha, lakini utofauti wake tu ni hiyo UPS kama unavyoziona hivi. Kwa hiyo save vitu vyako ili visiungue kwa kutumia UPS. Pia UPS itakusaidia pale umeme unakatika. Kwa mfano hii unaona nimeweka TV inchi 24. Hii UPS yetu inaweza ikaendesha ile TV pamoja na kingamuzi chake na sabufa kwa masaa yasiyopungua 4 mpaka 5. Kwa hiyo ni UPS ya kisasa kabisa unavyoona. Na the way kama ulikuwa ipo kwenye umeme, umeme ukirudi tu ghafla ukiikuta hapo kwenye nani, iko automatic, inajiswitch off automatic, inazima hii kama unavyoona, inawasha hii taa ya juu kukuashiria kwamba line ya TANESCO ndio inayotumika kwa muda huo. Lakini hapa line ya TANESCO imezima, imetupa line ya DC ambayo ni imesoma baa kama kwenye simu, ambayo sasa ndio nini, ndio inatuonyesha kwamba umeme wetu ndio unatumika kama unavyoona hapa sasa hivi. Namna ya kuzichaji ndio kama nilivyokuambia, hii utachaji na umeme wa TANESCO tu, maana hii inakaa kwenye umeme muda wote, hii masaa yote inakaa kwenye umeme muda wote kabisa, ipo kwenye umeme. Kasoro tu hii ndio haikai kwenye umeme muda wote, kwa sababu unachaji na charge na adapter yake. Hii ni adapter ambayo ina charge hii nani yetu.
Uchomeka adapter yetu hapa, unaichaji ama unaichaji kwa kutumia panel ambayo haipungui wati 100, panel ambayo haipungui wati 100 kama unavyoona hizo. Kwa hiyo ukiwa saluni unaweza ukaweka mashine zako za kunyolea kama mashine nne zote zikapiga kazi vizuri kabisa. Ukiwa nyumbani unaweka TV, unaweka feni, unaweka taa na vikorokoro kibao, unachaji simu na vitu vingine vingi vingi. Asanteni sana, karibu sana sana.